Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Leo nataka niongee kwa uchache mno kusilimu kwa ndugu yetu aliyejulikana kwa jina la zamani kwa umashuhuri Pierre Liquid. Kwanza mimi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwona mtu huyu ambaye wengi labda hatukumdhania kwamba iko siku moja angefikiwa na nuru ya Allah na angeweza kutamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Bali leo hivi tunavyosema ndugu huyu ni Muislamu mwenzetu na akiwa amesilimu chini ya kutamkishwa shahada na Sheikh Nuruddin Kishki. Nimpongeze Sheikh Nuruddin Kishki kwa kuifanya kazi hiyo na Allah amjazie khairi, lakini kadhalika na ndugu yetu aliyejulikana kwa umaarufu Pierre Liquid, pia Mwenyezi Mungu amuongoze na amthibitishe katika imani na sisi pamoja. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatoa watu mahala ambapo sisi hatutegemei, hatuwezi kudhania. Kuna watu ambao tumewakatia tamaa na hatuna mpango kabisa wa kuwalingania, lakini Mwenyezi Mungu kumbe amewaelekeza katika kheri, ni wakati tu na muda tu. Jambo hili litupe mwamko Waislamu, kila mahala ulipo usichoke kuwalingania wenzako, wakiwa ni Waislamu wasiwe Waislamu, basi usichoke kuwalingania wenzako katika kheri, kwa sababu Uislamu uliletwa ili uwe ni nuru kwa ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni rehema kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo natamani sana kila Muislamu mahala popote alipo, basi awe kwa kiwango kile Allah alichomjalia, awe na uwezo wa kuwashawishi Waislamu wenzake na wasiokuwa Waislamu juu ya kumtambua Allah na kumwabudia yeye na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana aliyejulikana kwa umaarufu wa Pierre Liquid, watu wengi wanaweza kumchukulia simple, lakini umashuhuri wake ni kitu muhimu sana, kwa kuwa watu wengi huenda wanapenda haki kufuata Uislamu, lakini wengine wana kigugumizi cha uoga, hofu, wasiwasi. Lakini wanapoona watu kama hawa ambao ni rahisi sana majina yao kuenea katika jamii, basi wale wengine pia huondokwa na hofu na kufuata Uislamu. Kwa namna moja ama nyingine, hii ni njia nzuri ambayo inatutimizia yale Mwenyezi Mungu aliyosema, idha jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kipindi hiki Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba wakati fulani itakuja nusura ya Allah na ushindi, na utawaona watu wakiingia katika dini ya Allah, Uislamu, makundi kwa makundi. Basi muda huo msabihi Mwenyezi Mungu na pia umtake istighfari Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye kupokea toba za watu wake. Kwa hivyo ni muda mzuri kwa yule ambaye anamuona mtu anaingia katika Uislamu, basi muda huo aufanyie haya yafuatayo: istighfari, afanye tauba na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si huyu tu, hivi katika miezi iliyopita au mwaka mmoja hivi, kama sio mwaka basi ni miezi, alipata kusilimu aliyekuwa mchezaji au ambaye ni mchezaji mpaka sasa hivi wa klabu ya Yanga, Walidi Mzize. Hawa wote ni watu muhimu sana ambao ni rahisi sana jamii ya watu kama hawa kufahamika, na kwa sababu watu wengi ni waoga, wana wasiwasi, ukisilimu sijui Uislamu dini ya mashetani, wameshaingizwa fikra potofu, Uislamu dini ya mashetani, Uislamu dini ya ugaidi. Kwa namna moja ama nyingine, hii ni njia ambayo inaweza kuwaondolea uoga wale ambao bado wana wasiwasi katika vichwa vyao, na Mwenyezi Mungu awalinde wote wale ambao waliosilimu, wanaosilimu na watakaokuja kusilimu. Mwenyezi Mungu awalinde wote, lakini pia na sisi kadhalika.
ambao Mwenyezi Mungu ametupa bahati aidha kwa kuzaliwa kwenye Uislamu au tulishasilimu. Mwenyezi Mungu atulinde na atusamehe madhambi yetu na atuongoze katika njia iliyonyoka. Ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, umefanya jambo la heri, na kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu amekujalia una markaz Pierre Liquid au aliyekuwa Pierre Liquid, maana sijazingatia hata jina lake sasa hivi. Huyu bwana, endapo angalau utafanikiwa Sheikh Nuruddin Kishki kumpa hata theluthi ndogo tu ya elimu ya Kiislamu, huyu mtu ni mwongeaji mzuri, anaweza akawa ni sababu mdomo wake kuwa ni chachu ya watu wengine kuelewa Uislamu. Watu kama hawa sio lazima asome sana, ila tu apate mwanya wa maneno ya kuongea yenye uwezo wa kuwashawishi wenzake. Huyu ni mtu muhimu sana, asichukuliwe kirahisi mtu wa namna hii. Yaani kwa jinsi Mungu alivyomjalia huyu bwana, kauli zake zilivyokuwa na uwezo wa kusambaa, basi ana uwezo wa kusambaza maneno yaliyojaa hekima za kimungu, hekima za kiunabii ambazo alikuja nazo Mtume Muhammad, na ikawa kwa kupitia yeye ni kuondoa pazia la uoga na wasiwasi kwa watu ambao bado wako kwenye mashaka ya kufuata Uislamu, na kuomba Sheikh Nuruddin Kishki na wengineo wale ambao watakaopata fursa, kama mtapata hotuba hii, basi msomesheni dini, tumsomeshe kwa ujumla, maana yake tumsomeshe dini walau wajitambue, kwa sababu huyu ni mzuri kwenye kuongea, basi atumie ulimi wake vile vile kwenye kuyazungumza yaliyo ya kheri. Maana huyu kwa umaarufu wake na kwa uwezo wa kujieleza aweza kuongea vitu hata kama si kwa ubora wa elimu ya juu, lakini itapelekea angalau kwa kiwango fulani kuwafikishia ujumbe na wenzake ambao bado hawajasilimu. Wa alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullah. Karibu katika Uislamu ndugu yetu, ingawa jina sijalizingatia, lakini kwa umaarufu wako uliotangulia Pierre Liquid.
Naam, tulipokea ujumbe kutoka kwa ndugu Salma Basi jana. Alinipigia, aliniambia kuna ndugu yetu anaitwa Pierre Liquid.
Ndiyo, naam.
Unamfahamu? Kama namjua.
Ndiyo.
Mimi ni shehe wa kisasa, shehe nayefuatilia mitandao.
Ndiyo.
Nimekuonaga kuna kipindi ulikwenda mpaka bungeni na nini, na kama ndio huyo.
Ndiyo, ndio.
Kitu gani kabla ya kuingia katika zoezi la kusilimishwa, kitu gani kilichokuvutia katika Uislamu?
Mimi kuna kitu kimenivutia, kuna kipindi huwaga nasikizaga yale mawaidha. Nasikizaga, kwa hiyo ile imenifuka kunivutia vutia sana mimi.
Mawaidha.
Mawaidha ya Kiislamu.
Okay. Okay. Una familia, umeoa?
Hapana.
Watoto?
Hapana.
Je, umepata mchumba wa Kiislamu?
Sijapata bado.
Hujapata bado. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa hiari yako umeupenda Uislamu kupitia mawaidha mbalimbali ambao unasikilizaga ya mashehe.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ya mashehe.
Ndiyo.
Okay. Nadhani ili kuwa Muislamu hakuhitaji gharama.
Ndiyo.
Wala hakuhitaji zoezi kubwa la mtu labda tiwe kwenye maji au tumbukizwe kwenye birika bila maji au kwenye kisima. Ni maneno tu ambayo unapaswa kuyaakiri kwa moyo na kuyatamka kwa ulimi. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa tayari umekwisha badilika na umekwisha kuwa Muislamu.
Ndiyo. Sawa, sawa sawa.
Kabla labda ni kusomea aya 2 mpaka 3 ndani ya Qur'an tukufu.
Ndiyo.
Kwa kuwa wewe kilichokuvutia ni mawaidha, kilichokufanya uvutike na Uislamu ni mawaidha, basi wacha na mimi nikupe mawaidha walau kwa kutumia aya kama 3 ndani ya Qur'an tukufu.
Kweli.
Qur'an tukufu inasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni dini ya Uislamu. Ikasema tena waman yabtaghi ghayra al-islami dina, atakayefuata mfumo mwingine, njia nyingine, dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa hiyo kitu. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Kama hili halitoshi, Qur'an tukufu katika sura ya 6, suratu Al-An'am inasema faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, Yule ambaye Mungu atataka kumuongoa, kumuongoza na kumuongoa, basi anaukunjua moyo wake kwa ajili ya Uislamu. Kama ambavyo leo wewe Mungu ametaka kukuongoa, ameukunjua moyo wako ukaukubali Uislamu. Kwa kumalizia, katika Suratu Zumar kuna aya inasema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih, yule ambaye Mungu ataukunjua moyo wake katika Uislamu, akaukubali Uislamu, akaupenda Uislamu, akataka kuwa Muislamu, basi huyu amepata nuru kubwa kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo ndugu yangu Pierre Liquid ni mtu maarufu, jina lako Peter, mwenye umri wa miaka 45. Sisi tuko tayari sasa kukutamsha maneno maalum yatakayokufanya wewe uwe Muislamu rasmi.
Ndio.
Je, uko tayari kwa hilo?
Niko tayari.
Uko tayari? Nyanyua kidole chako hichi. Ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hajazaa
Nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hajazaa wala hajazaliwa wala hana mfano.
wala hajazaliwa na wala hana mfano. Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mungu, tena ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mungu, tena ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliotumwa kwa wana wa Israeli.
bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Takbir! Hongera sana kwa maneno haya ndugu yangu Pierre Liquid, umekwisha kuwa Muislamu.
Ndio, ndio, ndio,
Kama alivyokuambia, hakuhitaji gharama, hakuhitaji kubatizwa kwa maji wala kwa moto.
ndio, ndio, ndio.
Ni maneno tu utamke kwa moyo, ukiri kwa moyo na utamke kwa ulimi, na bila shaka umekiri kwa moyo na umetamka kwa ulimi.
Nimetamka, nimekiri kwa moyo kabisa.
Hongera sana, karibu sana.
Shukrani.
Nikupe tu somo fupi dakika moja. Uislamu ni vitendo
Vitendo,
na wala si maneno.
vitendo.
Unaweza kuona Waislamu wengi vitendo vyao si vya Kiislamu, basi visikushughulishe.
Ndio,
Uislamu ni vitendo, Uislamu ni kumcha Mungu, Uislamu ni kumwabudu Mungu, Uislamu ni kuwa na upendo na watu wote, kuwa na roho iliyo nzuri, kuwa mtu wa amani wa nafsi yako na uwape amani na wenzako.
sawa sawa, sawa sawa kabisa. Ndio,
Lakini Uislamu pia ni ibada.
ibada, ndio,
Unapaswa uswali swala tano na ujifunze kuswali, na sisi tutakusaidia katika hilo.
sawa,
Tutakupatia vitabu vitakavyokuongoza kufanya ibada.
ndio,
Vizuri. Sasa jina la Pierre Liquid, kwa sababu ni jina la maarufu aka jina lako ni Peter la kuzaliwa. Vizuri, sasa ukachagua jina katika majina ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Nadhani unasikia sikia majina ya Kiislamu. Jina gani katika majina ya Kiislamu ambayo unapenda labda tungekuita?
Salum, Salum.
Salum. Mashaallah. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Salum manake ni mtu safi aliyesalimika, hana noma wala kokoro, hana shida yoyote.
Ah, Salum.
Ndio maana ya Salum. Sasa inaendana na wewe ulivyo. Wewe ni unaonekana ni mtu mcheshi, mtu wa watu, ni mtu ambaye amesalimika na amesalimisha na wenzake, hana tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo hongera kwa hilo. Sasa nataka nikupatie certificate. Iko wapi certificate?
Nataka nikupatie certificate ya kuthibitisha kwamba tayari umekwisha kuwa Muislamu. Sheikh Salum, ndugu yetu katika imani, kwanza niwaambie watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 25 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2024, majira ya saa 11:30, ikiwa ni siku ya Jumatatu, nikiwa ofisini kwangu nimempokea mtu mmoja muhimu sana maarufu katika nchi yetu, ndugu Peter, lakini maarufu kama Pierre Liquid. Ni mtu ambaye ni maarufu sana na Watanzania wote wanamjua. Ni kijana wa Kitanzania, mcheshi na mtu wa watu. Siku ya jana nimepigiwa na rafiki yake anayeitwa Salum Abasi ambaye anapatikana pale Kariakoo, anapatikana pale mjini City Square maeneo yale. Ameniambia, ndugu yetu Pierre Liquid unamfahamu? Nikamwambia naam, namfahamu. Akanambia huyu bwana anataka kuwa Muislamu na ameomba nimlete kwako ili tumsilimishe na rasmi awe Muislamu. Mpenzi mtazamaji, tayari alhamdulillah rabbil alamin, zoezi limekwisha fanyika. Ndugu yetu Pierre Liquid sasa anaitwa Salum, na amekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Lakini pia Muhammad ni mtume wake na Isa ambaye ni Yesu pia ni mtume wake aliyemtuma kwa wana wa Israeli. Habari hii iende kwa Waislamu wote popote pale mulipo. Sasa mujue ndugu yetu Pierre Liquid anaitwa Salum na amekwisha kuwa ndugu yetu katika imani. Hapo nyuma alikuwa ni ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, mwanadamu mwenzetu, lakini sasa hivi kuna udugu mpya uliongezeka, ni ndugu yetu katika imani. Amekuja mwenyewe bila kushawishiwa. Mimi na yeye hatufahamiani, lakini yeye ameenda kwa watu wake anaowajua, ndio waliomwelekeza au waliozungumza naye au wamekubaliana waje kwangu. Na hii ndio certificate ambayo nimempatia, ambayo inathibitisha kwamba tayari yeye amekwisha kuwa Muislamu. Amekwisha kuwa Muislamu. Hii ni certificate inayothibitisha kuna leo na kuna kesho. Kuna leo na kuna kesho. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nihitimishe kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ndugu yetu Salum Pierre Liquid maarufu kama nilivyokuambia, Uislamu ni vitendo, Uislamu ni ucha Mungu, Uislamu ni kufanya ibada, Uislamu ni kuacha madhambi na kuacha maovu. Hapo nyuma utanisamee, mmoja wa umaarufu wako ulifahamika kuwa mzee wa kupiga chupa.
Sana.
Utakubali eh?
Sana, nakubali.
Hebu nipigie zile staili zako zile za hivi zile za bungeni, ulipiga mpaka bungeni zile. Mpaka mheshimiwa spika wa bunge mwenyewe naye akaamua kukupigia hivyo kuonyesha na kukubali.
Kabisa, nilikuwa nakunywa na mpaka hiyo. Lakini sasa hivi
Mama nakufa.
sasa hivi tena haipo tena hiyo kitu.
Haipo tena.
Haipo.
Umeacha.
Nimeacha kabisa. Huu mwaka wa tatu sasa hivi.
Alhamdulillah. Mwaka wa tatu. Kwa kweli Mungu akubariki sana na kujalie. Kwa kweli kile kitu hakina faida yoyote. Inapoteza pesa, inapoteza akili, lakini pia inaweza kudhoofisha na afya yako.
Ndio.
Nadhani tunakubaliana sasa, yote tunaweka makando kando, na nashukuru umeanza kuacha mwenyewe miaka mitatu nyuma.
Ndio. Ndio.
Basi mimi kesho naomba kwa kuwa umesema umehamia jirani hapa, si ndio? Basi kesho naomba nikuchukue majira ya saa 4 saa 5 nikupeleke msikiti wa Mtoro, nikufanyie shopping, nikununulie kanzu unazotaka wewe mwenyewe,
Ndio.
Sheikh Nurdin Kishki jana alikuahidi kufanyia shopping na leo hatimaye amefanikisha na upo katika mavazi mazuri kabisa ukiwa umependeza. Unamwambia nini?
Bwana Kishki namwambia atabaki kubaki kuwa juu sana, atabaki kileleni Kishki. Kishki kama Kishki atabaki kileleni juu mawinguni. Kishki! Sawa, shukrani.
ili ukitoka hapo unapendeza mzee.
Ndio, shukrani.
Alafu baada ya hapo tutakaa kama kamati, tutaangalia kama ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu, Muislamu mwenzetu, tutasaidiana vipi? Nini unaweza kuwaambia Watanzania? Maanake wewe ni mtu maarufu na bila shaka habari hii ita trendi sana kwa sababu ya umaarufu wako. Nini unaweza kuambia Watanzania? Sasa umekuwa ni mtu mpya, umebadili mpaka dini, umekuwa na dini yako, dini ya Kiislamu. Hebu sema chochote kwa Watanzania.
Mimi Pierre Liquid, hapo hapo nilikuwa naitwa Pierre Liquid, lakini sasa hivi sio hivyo tena. Mimi kwa sasa hivi kwa jina naitwa Salum, na mimi nilikuwa kipindi hicho nyuma nilikuwa ni mlevi. Kuna watu walikuwa wana akili kitu kama hicho. Kila wakiniona yule mlevi, yule mlevi, lakini sasa hivi sio yule tena, ni mwingine. Huyu Peter Pierre ni mwingine kabisa. Kwa hiyo nasema nimeacha ulevi, naamua kuingia katika dini ya Kiislamu. Ni mtu wa kuswali sasa hivi, ni mtu wa Mungu. Watarajia mambo mazuri, wafuate ya kwangu mimi ambayo mimi nimefuata.
Watarajie kwamba utakuwa mtu mwema zaidi
Watarajia kwamba nitakuwa mtu mwema zaidi zaidi zaidi.
inshallah. Sasa labda mimi nikuombe la mwisho.
Ndio.
Una umri wa miaka 45, kidogo sio mkubwa sana, kwa sababu 45 bado hujafikia uzee.
Ndio.
Ndio yani maana Qur'an tukufu inasema miaka 40 ndio mtu anaiva sana, anakuwa ndio anakuwa kijana sasa, ameiva sasa.
Anaiva.
Akili inaiva, kila kitu kinaiva.
Ndio.
Inabidi utafute jiko, Sheikh Salum.
Sawa sawa, nakuelewa, nimekufahamu.
Au unasemaje? Tafuta jiko, ukimpata utaniambia, tutashirikiana mimi na kina Salah tukuozeshe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Au sio bwana?
Sawa sawa, shukrani.
Basi ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, habari ndio hiyo na ni habari njema, na kama tunavyofahamu kwamba nchi hii ina uhuru wa kuabudu na katiba ya nchi hii ibara ya 9 inasema kuna uhuru wa kuabudu na uhuru wa kuamini. Kwa hiyo kule alikotoka msimchukie, hajaja sehemu mbaya, akaja sehemu nzuri zaidi, na Mwenyezi Mungu amemuongoa na amemuongoza na amemuonyesha nuru. Kwa hiyo tuendelee kuwa naye kwa hali na mali, ni ndugu yetu, tuendelee kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Ni ndugu yenu Sheikh Nuruddin Kishki, nikiwa ndani ya ofisi yangu, nikiwa na ndugu yetu mpya Bwana Salum maarufu zamani kama Pierre Liquid. Basi kwa mara nyingine tena ni kuhug, nikukumbatie bwana, manake wewe ni mtu mmoja, mtu mkubwa sana. Asante sana bwana, asante sana. Sasa vile ti haipigwi ile.
Haipo tena hiyo. Ila haipo.
Ila ipo tena.
Haipo kabisa.
Safi sana.
Pierre, angalia.